Hi guys, you won't imagine what my mom has done for me today, siku ya maandamano. So rightly today is on the 25th June. Ndio tulifaa tuende State House manze, but you won't imagine what my mom has done for me. So you see this right here, sasa niko kwa bedroom yangu. This is my bed. Nimeamka kitu saa 2. Juu obvious hata maandamano mi natokanga kwa nyumba saa 2. Hata ya last year 25th June nilitokanga hapa saa 2 juu. Nafika huko kitu saa 3 juu obvious maandamano naanzanga huko saa 4, saa 5. Yeah, so that was still my timing today. So mi nimeamka hapa saa 2 sharp. Nimeamka hapa saa 2 sharp and manze uta imagine kitu yenye mamangu yenye amenifanyia leo. Mamangu leo ni kama ameamua leo, kijana maandamano uendi. Kijana maandamano uendi. Yani this guy, the president mpaka ameweka wazazi wetu uoga manze, tutauawa sisi wote. So guys, acheni nionyeshe kitu yenye mamangu amefanya. So my mother, so right here this is my room, okay? Right here hapo kuna choo yangu na kuna another room hapo yenye natumianga kama studio yangu. So my mother just locked me up man. Hizi room zote, hizo room zote, choo na hiyo room nyingine mbili ziko pamoja, but my mother just locked me up man in this room. Ya akienda job manze 6:30 nilimsikia, lakini nikashangaa na maadhile hizo nini ndo anavuruga vuruga hapa. Nikashangaa kwani rada ni gani? Mimi naamka saa 2 napata amelock hapa, nimempigia simu ashiki. So guys, let me show you kitu yenye amefanya. This is my room guys. Si huko ni nje, huko ni nje. Yeah, so this is my bed. Acha nionyeshe kitu yenye madhe amefanya hapa. Juma, vitu zenye madhe amefanya hapa. Yeah. Madhe amenikasirisha. Leo nitamkelelesha. Nimempigia simu hajashika. Ni ma message tu ndo amenitumia hapo WhatsApp. So let me show you guys, eh. And let me turn the camera. Yeah, so this was what's happening. Hii ndio kitu yenye nimepata hapa, tuwashe light. See, right now this is the door. That's our room there, that's our room. In room ya wageni kwa hapa. Hizi ni staircase za kwenda huko chini, sitting room na kitchen. So this is my room. Right now kisu zangu zinakuanga zimehang hapa juu sifungangi, nakuanga tu nimehangisha hapa. Ukiangalia hapa, see, amefunga, ameingia akafunga na akabeba kisu. You see? Then this is what he did. Amekuja hapa, jana tulikuwa tumepika githeri. Na unaona hii githeri amekuja ameekelea hapa juu ya stool. Hata hii stool inakuanga sitting, sijui sitting ama kitchen, ameibeba akaileta huku. So naona hapa ameiekelea na kijiko. Hii ni chai. Hii thermos hata inakuanga imebidi ameiosha jo, hata sioshangi, inakuanga chafu. Ameniwekea chai yangu hapo. Ona kikombe moja hapo. Chaja yangu ndio hii tushi ya chaja. Imagine ame make sure ameleta hadi chaja hapa. Juu amejua chaja ni kitu kingine inaweza ongeza hasira jioni akikuja hapo kumkelelesha. Amewekelea chaja yangu hapo after amemaliza kutumia usiku. Yeah, and definitely amekuja hapa akaniwekea mamikate na mamalenge hapa. Yeah? So hivyo ndio kitu yenye madhe yangu amenifanyia. Ameamua leo manze kijana leo uendi maandamano. Leo ameniwekea mafuta hapa jo. Ndio nitamkelelesha manze, nampigia simu ashiki. Ni message aliniandikia WhatsApp. Kaniambia nikule githeri lunch, nitawapini hapa. Ati nikule githeri lunch, saa 4 nikule malenge, saa 4 nikule asubuhi nikiamka nikunywe chai na mkate. So na najua hiyo message anatoka hapa 6:30. Hiyo message ilikuwa ya 6:32. Hata hiyo ni after ameshaekelea hivi vitu. Juu mimi venye najua madhe hawezi nunua bundles. Hawezi nunua bundles na hapa kuna wifi. So what he did, hiyo message ilitumwa bado akiwa tu hapa tu kwa nyumba kwa ametoka. Labda huko kwa akiwa huko kwa gate. Ndio alituma hiyo message. Juu madhe hawezi nunua bundles kama amelipia wifi. Hawezi. So definitely hizo vitu alituma akiwa hapa. Yeah, so like guys, yeah. So as venye nilikuwa nawaambia, okay, this my toilet. Hii ni room yenye mnaonanga nikishoot mavitu ma video zangu. So hata hii toilet manze, usiku nimemaliza tissue. Leo ndo nilikuwa niende kununua tissue zingine. Ama niende nichukue huko kwake. Saa hii hapa hakuna tissue. Leo inamaanisha leo ameamua nikuwe Muislamu. Cha kuja hapa leo nitamkelelesha asikie. Leo ni kukua tu Muislamu roho safi, tissue iliisha hapa. Cheki. Zuri kamkebe ka pegs ni kama kako hapa. Ndo haka. Hapo tuna kametoboka hapa chini. Na pia hapa leo ni kunifanyisha kazi za umama. So hata sijaoga uso. So guys, let's do this, eh?
Acha niingie hapa. Manze, leo sijui niwape namba mumsalimie ama. Sijui niwape namba msalimie. This is the other room that I was telling you guys. Sijui nimpe namba msalimie ama acheni nioge uso. Juu mimi naona mnafaa kusalimia madhe yangu. Nafaa kusalimiwa. Hii ni ujinga gani sasa ndo nafanya hapa? Fanyisha hapo ujinga. Ujinga, ujinga yenye hakuna, acheni tuoge uso hapa. Siku hata nimeoga uso. Nimeamua kutufanyisha hapa kazi ujinga. Na acha niwaambie, na mimi ni mjinga guys. Unajua jana nimemwambia niweke dhao usiku. Akajua na aliniwekea, lakini akajua hiyo dhao ni ya kwenda maandamano. It was fucking crazy. Akajua hiyo dhao ni ya kwenda maandamano. Akaniwekea na wazazi wengine tu. Yaani kuna vitu vingine venye vinasinya. Mnafahamu salimia madhe yangu. Sijui niweke namba hapa mumsalimie. Mnafahamu salimie. Mnafahamu msalimie. Sijui niweke namba hapa lakini mnasalimiananga na matusi, si ile salamu msiekelee zile zenye mnasalimianga ma MP huko. Watu wenye wamekula pesa zenyu msalimie tu kidogo like mbona ulimnyima Nick ruhusa ya kwenda kwa harusi? Msianze kuwekelea matusi. So guys, acha niekelee simu hapa. Nikuje, acha niekelee. Nikuje hapa tukunywe hapa nikiwapigishia story hapa. Jui ni ufala gani nashinda tu hapa leo nikizurura. Yaani madhe mimi ndo amefanyia hivi. Leo ni kushinda tu hapa tu. Hakuna mahali pengine mahali naenda. Yaani badala niambie vizuri nisiende maandamano, kitu anafanya ni kunifungia. Mzee, hiyo kitu haijanifurahisha. Na atakuja hapa tuonane. Nimempigia simu hajashika. Hajashika, unajua nimekasirika. Mzee. Hajashika. Tu nitamkelelesha leo. Mikate hapa na malenge zenye hapa. Na mtu atakula malenge hapa. Badala mtu aambie mtu vizuri asiende maandamano, anakuja anafanya tu kukufungia. Yaani na nilimsikia akiingia, hakuna siku yenye madhe ashaingia hapa kwa hii room yangu akienda job akakosa kuniamsha. Unasikianga hata kama hakuna kitu yenye maana yenye anakuambia, unasikianga amekuita. Leo si kuitwa, kuja akaekelea mavitu zake hapo na najua gate huko, najua huko gate huko amefunga kifuli. In case hata nikitoka hapa nisipenye. Najua sasa hii anajiona ka Ruto jo, unajua ka Ruto 25th June venye watu waliuawa, venye aliongea umasi. Hivyo ndio sasa anajiona. Nimemuwaza. Najua sasa hii, Najua sasa hii wamama huko wakazi jo wanapigiwa story venye ameniwaza jo. Wanapigiwa story venye wameniweza jo, venye wameacha jo amenifungia. Yaani sasa anajiona winner. Kuna nyumba hapo inajengwa na sijui wanagonganga nini hiyo masaa. I think wanafanya hacking. I think they are doing hacking. Poleni kwa hiyo sound. So sasa manzi nawaambia huko job manzi wa mama wenye anafanyanga nao. Nawaambia sasa anafurahishwa, wanafurahishwa venye amekuwa winner leo amenishika mahali nafaa. Ndio nisiende maandamano kuwa. Hebu sasa nitakuja hapa nimuulize kwani hataki milioni 2. Na nilifanya video huko TikTok kuhusu hiyo milioni 2.
Niko hapo anaongea, anacheka. Mamangu. Kama hapo kwa comment section. But anyway, lazima mumsalimie guys. Lazima mumsalimie. Nisipoekelea namba hapa, muende kwa Instagram yangu story. Nitapin Instagram yangu hapo hivyo page chini. Muende mnifollow hapo, msalimie jioni. Mwanze kumsalimia, lazima tumfunze somo. Hata sitaki kujua venye mtamsalimia. Sitaki kujua hata kama ni wanasiasa, msalimie. Msalimie. Message mtume huko kutuma. Kama message 1,000,000. Mtume message huko. Kama 1,000,000, mumsalimie. Ndio mimi ni shujaa. Naenda kupigania shujaa wenzangu. Wenye waliuawa hawana haki. Alafu ananifungia. Ai, bana, hii kitu si fair. It's not fair. Nimekasirika huko ndani kwa roho kukasirika. Na chakula hapa ameniwekea hapa. Hizi malenge hizi sitakula, na hiyo githeri pia sitakula. Nitakuja kuzipata hapa. Acha nikunywe chai. Sasa tuko saa 3. Anakuja hapa 5:30. Ama akipita kwa mamishene zao saa 1. Leo tutakinukisha kwa hii nyumba. Leo tutamkelelesha sikia ananifungiaje. Sasa hii moto itokee hapa. Najua ataanza kusema, nikimuuliza stori za moto ataanza kusema kwa nini gas iko hapa. So it's just fucking crazy. But nita insist tu kitu tu. Bomu ilipuke hapa, hawa watu Israel watume bomu hapa ilipuke, nitatokea hapa. Sijui kama mzazi wako amekufanyia kama mimi. Acha niandie video hata mazee. It's so crazy. Guys, nataka mnisupport niame kwa hii nyumba. Nataka mnisupport niame kwa hii nyumba. Msubscribe tufike 100K subscribers. Mnisupport, msubscribe hapo, mko mna watch videos zangu. Nataka niame kwa hii nyumba, nitawapostia kila kitu nikitoka kwa hii nyumba na nikiingia kwa nyumba nyingine. Tutapostia kila kitu. Na ndo John akikuja apendangi stories za kumrekodi. Kimuuliza nitajua venye nitafanya, hata kama ni audio mtasikiza. Unajua kuna venye hawa madhe wanaongea, nitakuchapa naona umeanza mangana, nitakuchapa. Ni sawa. Yeah, ameshafanya hivyo. Sasa anajiona winner sana. Mnisupport. Muwatch video zangu hapa na msubscribe. Tufike 100 subscribers by the end of this year. Nitahama kwa hii nyumba hii. Hii nitawapostia kila kitu nikitoka hapa. Mpaka hiyo reaction zake hapo, mpaka nikimwambia nataka kuhama, nitampostia, atabaki kwa hiki kinyumba peke yake. I swear tena. Kuhama nao tunahama. Atabaki kwa hiki kinyumba peke yake. So msubscribe, mnisupport, mkuwe mna watch video zangu. Then huko chini mwatch videos zangu. Hii video tufikishe 100K subscribers. Hii ni ujinga gani mahali anafanya? Hizo malenge zake zikae huko. So guys, subscribe. Namba na pin Instagram hapa chini. Finyi Instagram unifollow, uchukue namba hapo umsalimie. Sitaki kujua kama ni ya politician ama na nini. Mtume manamba kwa WhatsApp kutuma. Mtume, nataka message kama 1,000,000 kwa hiyo simu yake. Acha ujinga. Sijui kama ataona hii video. Nita make sure hii video hajaona. Nita make sure hajaona. Ila akikuja natatoa YouTube kwa hiyo simu yake. Atai uninstall. Atakuja kuitafuta ikose time yenye anataka kuniangalia. Msalimie, namba naeka, namba naeka, namba naeka hapo kwa Instagram naeka.
Na mni subscribe, nitama kwa hii nyumba sasa, mni subscribe, mnihamishe kwa hii nyumba hapa. Mni support. Ndio hivyo. Pigeni hicho kidude jo. It's crazy. Acheni tupatane kwa video next. Acha mimi nitulie tu hapa. Mimi sasa ni kuangalia tu videos TikTok, kakisha moto na charge, kakisha moto na charge. Kwanza sasa simu yangu amelala na charge yangu, simu yangu ndio hapa iko 32%. So naangalia angalia venye kutaenda. Lakini manze amenisinya jo, amenifinya. So simu yangu najuitisha moto na ikisha moto hakuna kitu kingine ya kufanya ni kulala tu. So ni hivyo tu, mnisupport hapo, mnisupport hapo.